16 kuendelea, nataka nisome andika hapo alafu tuone neno la Mungu linasema. Wakorintho wa pili 5:16. Tutasoma tu kuendelea polepole, alafu kama kuna mahali nitaachia wewe utamalizia nyumbani polepole, kama wakati wako mzuri ambao utakuwa. So Wakorintho wa pili 5:16. So kuna kitu nataka tuona hapa kulingana na neno la Mungu sisi tunapofundisha. So Bible inasema ya kwamba hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hivi hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Second Corinthians, kumbuka kuna kuanga na First Corinthians. So First Corinthians yanakuanga amewapea maonyo, kuwaambia waache usherati, waache nini, waache, akiwaambia hao ni hekalu la Roho Mtakatifu, ana ako ndani yao. So New Testament sasa Wakorintho wa pili anakuanga sasa akanaeleza kuhusiana na ile habari ambayo anafaa kuendeleza katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaona anawaambia kwamba maana before Yesu hajafufuka alikuwa ameeleza wanafunzi wake kwamba atawapea Roho Mtakatifu atakaa ndani. Maana Yesu baada ya kufufuka ni spirit anarudi ndani ya wale ambao wamemwamini. Na hata akasema kwamba atakuwa nao. Kuna mahali Yesu alikuwa hata anasema duniani mahali watu wawili watatu watakuwa duniani, atakuwa ako katikati yao kwa jina lake, watakachoomba before waombe atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa anaeleza kenye alikuwa tunaona Paulo tena anakataza hapa kwa sababu gani? Kristo ambaye alikuwa akitarajiwa na watu wanaitwa Wayahudi na Waisraeli, kama vile unaona kitabu inaitwa Matthew 26:61, utaona kulikuwa na kuhani pale, walienda wakamuuliza Yesu, wewe ndio ulisema wewe utafunja hekalu utalijenga siku ya tatu. Sababu walikuwa wanajua anakufuru. Na wakamuuliza sasa, wewe ndiye Kristo? Walikujaribu, huyo kuhani alikuwa anajaribu kumuuliza. Na Bible inasemanga Yesu hata hakujibu, kwa sababu katika John chapter 2 Yesu alikuwa amesema kwamba watalifunja hekalu, yeye atalijenga siku ya tatu. Na maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anamaanisha mwili wake ambalo ndiyo ni kanisa lake ambalo ni spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapa huyo kuhani alipomuuliza wewe ndiye Kristo, hakumjibu, hakumueleza chochote. Kwa sababu gani? Ilikuwa Agano la Kale imehusia, imeongea kuhusu Kristo. Sasa naye huyu Kristo aliyokuwa anamtarajia wanadamu ni Mungu alikuja katika mwili pasipo yeye kuwa na ufahamu wote, lakini walikuwa pia wanaelewa maandiko sana. Bwana Yesu asifiwe. So ndio Paulo anasema baada ya sasa Yesu kufufuka. So maana Yesu kufufuka maana yake ni Roho Mtakatifu anafaa asaliwe ndani yako. Hivyo ndio Paulo anaeleza hawa Wakorintho, sababu wako nayo Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yao. Anaitwa Mungu pamoja na sisi, ni agano la Roho Mtakatifu. Mungu anaishi sasa ndani ya watu. Sasa wewe sisi unapoamini kupitia tuseme kazi ya msalaba, wewe ndiye hekalu la Mungu ambaye Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Ndio maana Yesu alisema hiyo, akasema watavunja hekalu. Wakamuuliza sasa, wakasema hiyo hekalu ilijengwa miaka 40. Sasa wanadamu sasa wanaulizana, anasemaje atusikia tatu? Sasa alikuwa anajaribu kwa sababu agano la kale lilikuwa imeandika tu kimafungu. New Testament, hekalu la Mungu sasa ni wewe ambaye Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Ndio unaona hiyo Korintho hapa anasema kwamba yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yetu, asiwehesabie makosa yao tena. Maana kama wale makuhani, uwanga amesaliwa na asili ambayo si ya Mungu, ambayo ni DNA ama ni mbegu zimesaliwa na mawazo kutoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio mwanadamu tena nafahamu kupitia kwa kifo cha Yesu, maana Biblia inasema baada ya Adamu kumwasi Mungu duniani hawanga hakuna mtu yote mwenye haki hapo. Kuna watu wote wako corrupted. Sasa Yesu alipokufa msalabani, ndio Biblia inamuitanga ni mwenye haki peke yake. Na yeye kuwa mwenye haki ni maana yake alikuja ili tunapomwamini yeye kwa yeye nafanyika kuwa wenye haki wa Mungu. Kwa sababu Yesu aliitwa yeye ni mzaliwa wa kwanza wa wafu, maana wanadamu wote kiroho ni wafu. Sasa Yesu alipokufa uhai wake, hiyo nafsi yake ni uhai wa mwili. Ndio naona Romans 6 wamesema kwamba tumebatizwa kwa ubatizo ya mauti ya Kristo ili mwili wa dhambi usionekane, ni asili itolewe na ile uhai wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi tunaoitwa Kristo, maana yake si tuko tofauti na watu wanaitwa ulimwengu. Kwa sababu gani? Tumepewa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndio tumepewa ni maisha ya Mungu. Hii maisha ya Mungu ndio ni Roho huyo huyo ndio peke yake ana ile uwezo wa kusamea mtu, kuvumilia mtu, kumfanyia mema. Si ya mwanadamu. Mwanadamu hata ukapenda mtu wewe mwenyewe na akili zako. Yaani tu time. Hata wanawake wengine wanatukana watoto wao na yeye ndiye amezaa mtoto na anamtukana anamwambia ni mjinga kama baba yako. Na yeye ndiye alimzaa, si ati mtu mwingine alimzaa. Sababu hiyo ni ubinadamu.
Unaona yeye ni akili na unapata tena anamwambia kabisa, wewe ni mjinga kama baba yako. Sasa wewe unafikiri mtoto ni mjinga ama yeye alimzaa mjinga? Yeye mwenyewe alimzaa ni mjinga. Sasa kumaanisha hata mwenyewe anachituka. Sasa hivyo ndio mtu anaitwa mwanadamu halisi. Sasa wanadamu, Mungu anapokuona ndani ya Kristo peke yake, yeye anakuonanga wewe ni mwenye haki. Sasa ndio wenye sasa wanadamu ni waongo duniani, no. Napata wengine ni manabii, wanafanya vitu, wanapoteza watu wa Mungu, na watu wa Mungu pia hawana ufahamu. Ndio Paulo akasema hatumfahamu mtu yote kwa jinsi ya kimwili hapo. Na maana Kristo baada ya kufufuka sasa ni spirit, na tena Kristo ni reparation. So kutokuelewa maandiko vizuri, ndio nanga watu wengi wanda sasa hawajui maandiko wanasoma. Maana maandiko yote usima wake ni Kristo. Wakati utaamini Kristo, ndio sasa maandiko yote ukisoma Agano la Kale utaona ni mafumbo. Utaona tu ni kufahamu Kristo peke yake. Ikiwa mtu atahubiri andiko gani, wewe imechirekelea. Wewe tu ni kwamba utakaa uende utafakari uangalie huyu mtu acha wapi nyo unapata sio utakuwa unajua hii si Roho Mtakatifu. Why? Si Mungu. Lakini kwa jinsi ya kimwili tu utaona manabii, utaona huyu ni bishop wetu, utaona huyu sijui ni nani, na ukaona pale Yesu aliletwa watu na mtu anaitwa Kohani, anaongoza watu. Lakini Biblia inasema ni kipofu. Na Yesu anasema vipofu wanaongozanga pia vipofu wengine. Sababu hao vipofu ni wapofu ambao hawana ufahamu wa rohoni. Na hiyo ufahamu ilikuanga, Biblia inasema hawajamfahamu Kristo, na Kristo ndio alikuwa anatarajia. Ndio ndipo Paulo anasema hatumjui mtu yote kwa jinsi ya mwili, sababu hao wako na Roho Mtakatifu duniani sasa. Ya kuendeleza ujumbe wa Mungu sasa. Ni kama tu venye sasa hivyo unaonanga mtu atuseme nini siku za hizi siku nyingi unaona tunasema wengine manabii sijui nini. Yaani ukweli, lakini sasa before Yesu afufuka alishasema kwamba kutatokea manabii. Sasa swali itakuja ni hivi, na pasi unabii ilikuwa ni nini? Na mimi naenda kuambia ujiulize kwa maandiko ni wapi Biblia ilisoma Mungu kwa Israeli alitumia manabii nje ya Israeli kwa mataifa mengine? Hakuna. Sasa New Testament na hii sisi tunaitwa mataifa, hakuna mahali neno la Mungu linasema kuna mtu anaitwa nabii yote wa Mungu anaweza tokea. Hakuna, isipokuwa wako hata Mungu alisema. Different ni kwamba ni manabii wa uongo. So manabii wa uongo maana yake ni kazi ya shetani. Mtakatifu anaishi ndani yako vipi? Yaani ni kujua, si hisia wala si kuelewa. Yaani inafaa ujue Kristo alikukufia dhambi kwa njia gani na kwa njia gani umeokolewa. So ni kusoma maandiko. Hiyo imani ya Roho Mtakatifu inasaliwa ndani yako na ndio kuchange asili. Ndio sasa kuonekana kwako katika ulimwengu utaonekana tofauti na watu wa dunia. Yaani mtu hata akakukosea wewe kusamea au ng'ang'ani, ni tabia tu sasa imesaliwa ndani yako. Yaani ni asili. Kufanyia mtu jambo nzuri, kusamea watu kama vile Yesu anasema samea mtu mara saba mara 70. Sababu Yesu alikuwa ni mwisho wa sheria. Sasa hiyo wokovu tunafanyiwa ni kwamba tumesamehewa bure, si kwa sababu ya uzuri wako, si kwa sababu ati wewe ni muungwana sana, si ati kwa sababu unaweza pendeza Mungu sana, lakini sasa kwa sababu ni kwa sababu ya neema yake Kristo aliyetupenda kutupatanisha. Na ndio sasa hiyo sasa Mungu anatupanga atumie kanisa lake ambaye ni wewe kama chombo na silaha ya kuharibu shetani katika fikira za watu wa dunia ambao hawamjui Mungu, ili wamjue. Kwa sababu gani? Anakusudi awaponye wote kama venye sisi ametuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio Paulo anaeleza, anawaambia tumjui mtu yote kwa jinsi ya mwili, hapana. Ati amekuambia sijui ni nabii mkubwa, hakuna mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Kristo sasa baada ya kufufuka ni spirit anafaa anaishi ndani yetu. So akiishi ndani yetu, ndiye ametufanya sisi kuwa watoto wa Mungu. Ndio mstari wa 20 anasema, basi tuwe chumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Tuwaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Sema kwenye ujumbe wa Mungu, Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hiyo ndio injili ya Kristo. Yaani dunia yote hata ukapata wakanga wanaponya watu na hao watu wa miujiza mingi. Tofauti yao tu na Roho wa Kristo. Wanakuanga tu stili ni wenye dhambi, stili hawana horo, si Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Hakuna Roho Mtakatifu anaangushanga watu. Hakuna Biblia itasema ati Roho Mtakatifu anaweza kukuangusha angusha chini. Ati ndio inamaanisha ni Roho Mtakatifu. Yaani maroho za mapepo ya mashetani ya wanadamu. Ni masarakasi tu, na ndio watu wanapenda, na Yesu alisema utapata si wenye haki. Na hizo masarakasi zote utaona tu anakuambia kuhusu kuua wachawi, kuua hapana. Roho wa Kristo Bible anatufundisha. Wewe uliza mtu, wewe ulisoma Bible kuona Yesu aliua wakanga wangapi kwa Bible? Alituma kwenda kwa mataifa wa tuwe wakanga ama alienda watu wote waokolewe? So ni wewe uhubirie mtu anayeamini ameokolewa, si amini. Si wewe, si hahusiani na Mungu. Kwa maana Bible ikasema Yesu akaambia wanafunzi wake kwamba ombea adui wako kwa sababu ukifanya hivyo mtakuwa kama Baba yenu wa mbinguni. Kwa sababu gani? Yeye anawapea mvua watu waovu na watu wazuri. Hiyo ndio inaitwa Mungu. Si ati anaua watu. Sasa wewe utaona tu wachawi kwa sababu gani? Wewe uko tu corrupted ndani yako, hujaelewa Mungu na hujaelewa ile uhuru ulipewa na Mungu ili upate kutawala dunia pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio problem ya watu. Wajuangi, ukijua uhuru gani uko nao katika Yesu naye mtache kumtomo.
Hata wewe utakuwa na shida na watu wote. Kwa sababu gani? Umepewa uwezo wa kuwapatilisha, kuwaombea. Na hiyo kuwaombea lazima tena unawahubiria neno la Mungu ndio uzima. Sasa tunaombea tu ati ni adui. Yesu ache ombea. Tunaombea watu sababu tumepewa roho wa kutuwezesha kuvumiliana na watu wabaya. Huyo Roho Mtakatifu. Hauna Roho Mtakatifu, hautavumiliana na watu wabaya. Haiwezi. Huwezi kusamea watu, lakini ukipewa Roho wa Mungu, watu wabaya Mungu anawapatilisha sababu hilo ndio kusudi la watu wanaitwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. So, acha tukasimama tukapate kushukuru Mungu kwa sababu sisi ni watu tumebarikiwa kama vile neno linasema, sisi ni wajumbe wa Mungu duniani. So kama ukichua kuanzia leo, hakuna kitu yoyote inaweza kukushinda kama Kristo wa kweli hapo ndani yako. Lakini ukiwa na Kristo wa uongo, wewe utakuwa tu ni mtumwa wa dhambi, lakini utafikiri unamjua Mungu. Na Biblia inasema huwezi jua Mungu mpaka lazima kuwe na mhubiri wa kuhubiria watu wake. Ndio maana tunapokutana hapa ni mahali pazuri sana. Kila mtu ana dini yake. Lakini utakaposikia kutoka hapa, ndio sasa akili yako mind ina change. Bwana Yesu asifiwe. So acha tukapate kushukuru